Hebu fikiria, unafungua macho yako, unaamka, unajikuta katika maumivu makali sana. Yaani, unatamani kupiga kelele lakini sauti yako haitoki. Hapo ndipo unagundua kwamba mwili mzima umeparalyze. Huwezi kunyanyuka wala kufanya chochote kile. Yaani maumivu ni makali sana kiasi kwamba unaona bora ufe tu ili uondokane na matatizo hayo. Mpenzi mtazamaji, hii sio sini katika movie moja ya kikatili ya kutisha, bali janga hili linaweza kumkuta mtu yeyote yule ambaye anaweza kufanya operation. Naam, linatokea japo ni kwa nadra sana. Kila mwaka hapa duniani watu zaidi ya milioni 21 hufanya operation, ambapo hupatiwa general anesthesia, yani ile ganzi maalum ambayo inafanya mtu anaparalyze mwili mzima. Hii humsaidia mtu anayefanya operation kulala wakati wa operation inaendelea, yani huwa analala usingizi wa fofofo. Hata hivyo, watu zaidi ya 30,000 huamka katika operation baada ya ganzi hiyo kutokufanya kazi. Tukio hili kitaalamu linaitwa anesthesia awareness. Je, ni nini kinapelekea ganzi hii kutokufanya kazi? Na ni nini kinafanya mtu ambaye anaamka katika operation anakuwa na maumivu makali sana na kutamani hata kumpiga ambaye anamfanyia operation? Ningependa ufahamu kwamba anesthesia ya kawaida, ni ganzi ya kawaida, huwa ni mchanganyiko wa madawa mbalimbali ambayo humsaidia mgonjwa kuweza kupata usingizi. Lakini hayo hayatoshi kuweza kufanya operation iweze kufanyika. Mchanganyiko huu wa kwanza ni anesthetic. Hii husaidia kumfanya mgonjwa aweze kuingia katika usingizi. Mchanganyiko wa pili unaitwa relaxants. Hizi huweza kumfanya yule mtu anayefanya operation kuweza kurelax ili operation iweze kufanyika vizuri. Mchanganyiko wa mwisho ni dawa aina analgesics, ikiwa ni pamoja na dawa hii nyingine aina ya narcotic anesthetic. Madawa haya mawili ndiyo huzuia kabisa maumivu yasiweze kumpata anayefanya operation. Anesthesiologic huwa anatumia madawa haya kumchanganyia kila mtu kutokana na mwili wake jinsi ulivyo. Ina maana kwamba wewe mwili wako tofauti na mwili wangu, hatuwezi kuwa na madawa aina moja, yani ganzi yetu haiwezi kuwa aina moja. Hata hivyo, anatakiwa awe makini kwa sababu mchanganyiko huu usiweze kuzuru mapigo ya moyo au mfumo mzima wa nervous system. Kazi hii ya kuchagua ganzi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ni kazi ngumu sana, kwa sababu inategemea na jinsi mwili wa huyo mtu jinsi ulivyo, jinsi maumbile yake alivyo na immune system ya mwili wake. Pia huweza kwenda mbali zaidi hadi kutafuta tabia za mtu huyu ziko vipi ili aweze kuchanganya dawa hizo. Hii ni kazi ngumu sana mpenzi mtazamaji, na ganzi hii inaweza kusababisha madhara makubwa katika mwili wa binadamu. Madhara haya hutokea endapo tu mtaalamu ataweza kukosea kuchanganya dawa hii, kwa sababu kila mwili wa binadamu una react tofauti kutokana na dawa hii. Kutokana na ugumu wa kuchanganya dawa hii, hapo ndipo matatizo yanapotokea. Inawezekana dozi ambayo anatakiwa ape mtu mwingine ukapewa wewe. Hapo ndipo ile operation inakuwa kama ndoto yako mbaya zaidi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ganzi hii inapokosea yanatokea mambo kama haya. Kwa mfano, unaweza ukaamka katika operation ukaonaona, unasikia na sometimes unaweza hata ukaona unaweza kumove, lakini maumivu yasikii. Hii ni kwa sababu mtaalamu amepatia katika kuondoa maumivu, lakini mchanganyiko wa kuweka usingizi, hapo ndipo alipokosea. Hata hivyo, baadhi ya madaktari huweza kugundua tatizo hilo mapema na kuamua kuongezea dawa ya usingizi kisha wakaendelea kufanya operation. Hii humsaidia yule ambaye anafanya operation kurudi katika usingizi na hivyo madaktari kuendelea kufanya operation kama inavyopaswa. Tukio jingine ni kwamba mtu anaweza akaamka lakini hawezi kumove mwili wake na wala hasikii maumivu. Hii ina maana kwamba dozi ya relaxants na ile ya painkiller ni yote iko sawa, lakini sasa ile ya usingizi ndio imekosewa. Endapo madaktari watakuwa hawajagundua kwamba mtu huyu anayefanya operation ameamka, basi operation itakuwa kama kawaida, lakini kwa sababu mtu huyu apati maumivu yoyote, basi operation itafanyika vizuri tu bila kuwa na matatizo yoyote. Tukio jingine ni kwamba mtu anaweza akawa ameamka, anasikia maumivu na anaweza kumove, yani anaweza akanyanyuka na viungo vyake vyote anavisikia. Hii ni kwa sababu dawa ambayo amepewa haina nguvu katika mwili wake. Naam, mbaya zaidi kulikote ni kwamba mgonjwa ameamka, anasikia maumivu lakini hawezi kuripoti. Katika kesi hii ni kwamba mchanganyiko wa anesthesia ni mdogo, japokuwa relaxants, yani zile ambazo zinafanya mwili unakuwa relaxed, unakopo umetosheleza. Kwa hivyo mtu anakuwa amerelax lakini anasikia maumivu, yuko macho na kile kinachoendelea anakuwa anakifahamu.
Maumivu anakuwa anayopata mgonjwa, mpenzi mtazamaji, ni bora utasema bora nife kuliko maumivu unayopata. Hebu fikiria mtu anakuwa anakuchana na kisu katika mguu au katika tumbo, wakati wewe unakopo unasikia yale maumivu lakini unashindwa kujitetea. Hiyo inakuweje, mpenzi mtazamaji? Ili uweze kufahamu hichi ninachoongea, hebu mpenzi mtazamaji, nakushauri tafuta movie moja hivi ya Kimarekani inaitwa Anesthesia, alafu uende kuiangalia. Ukiangalia utaelewa kitu gani kinachoendelea, mpenzi mtazamaji. Iteki movie ni nzuri sana, mpenzi mtazamaji. Wataalamu wa anesthesia nchini Marekani na Uingereza wamekusanya maoni mbalimbali ya watu ambao wanalalamika kwamba wakati wanafanya operation walikuwa wako macho na walisikia maumivu. 2012 tu peke yake kwamba walipokea maoni ya watu zaidi ya 300 ambao walisema kwamba walikuwa wakisikia aidha maumivu au walikuwa wameamka wakati wa operation. Mpenzi mtazamaji, kesi hizi ziko za aina mbalimbali, mpenzi mtazamaji. Kwa mfano, mwaka 1998 kuna mwanamama mmoja aitwa Carol Veyer alikuwa anafanyia operation ya jicho. Aliweza kuamka lakini hakuweza kumove viungo vyake. Alijitahidi kufanya kile anachoweza ili kuweza kuwapa ishara madokta, lakini ilishindikana mpaka pale operation ilipokamilika, ambapo ilichukua zaidi ya masaa 5. Fikiria mpenzi mtazamaji, mtu anakutoa jicho bila ganzi, afu maumivu unayasikiaje? Sasa maumivu yao unayofikiria ndio aliyepata mwanadada huyu Carol. Aliweza kuzimia na kuamka tena akipata maumivu tena yale yale, alizimia zaidi ya mara 3, mpenzi mtazamaji. Mgonjwa mwingine ni June Carson ambaye pia huyu naye alikuwa vile vile hakuweza kumove mwili wake, lakini aliweza kusikia madaktari wakiwa wanampasua katika tumbo lake. Alisikia jinsi kisu kinavyoingia katika mwili wake. Mpenzi mtazamaji, maumivu aliyoyapata ni ya kutisha. Alimwomba Mungu kwamba amchukue roho yake kila mara, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, moyo wake ulisimama. Lakini madaktari kwa kuwa waliona moyo umesimama, waliamua kufanya mbinu mbalimbali na kuweza kuamsha na moyo wake ukaanza kufanya kazi. Mpenzi mtazamaji, sikutishi, ila watu hao walivyohojiwa walisema kwamba maumivu walikuwa wameyapata, yani ni kama vile mtu unapopumzikwa wakati upo uhai. Hii ni hatari sana mpenzi mtazamaji. Hebu fikiria unaingizwa katika kaburi, unatupiwa madongo wakati unakopo uko hai, lakini huwezi kumove wala huwezi kusema chochote. Mgonjwa mmoja alikwenda kukata mguu hospitali. Dawa aliyopewa haikufanya kazi. Alikuwa anasikia maumivu yote, lakini hakuweza kumove. Hebu fikiria, daktari alitakiwa kuutoboa mfupa ili aweze kumkata mguu. Maumivu yote ambayo alikuwa anayasikia kijana huyu aliomba ardhi ipasuke aingie. Alijaribu kuwapa ishara madaktari, lakini hakuna aliweza kuiona. Bahati nzuri nesi mmoja aliona tukio hilo. Alipomwambia daktari, daktari akasema kwamba tukio hilo ni kawaida katika operation. Hivyo wakaendelea na operation kama inavyotakiwa. Maumivu yaliyopata kijana huyu yalisababisha kwamba alipata maumivu makubwa mpaka akashindwa kuhema, hivyo mwili wake ukawa umesimama ghafla. Hata hivyo, daktari baada ya kuona kwamba kijana huyu ameshindwa kupumua, walimuunganisha katika mtambo wa kuendelea kupumua ili waweze kufanya operation iweze kuisha. Kijana huyu hakukubali. Alivyoamka alikwenda moja kwa moja mahakamani na kuishtaki hospitali na kisha kupewa faini ya shilingi paundi 15,000. Maumivu yote hayo hawezi kupata maumivu anayopata watoto wachanga. Yaani watoto wachanga walikuwa wanafanyia operation bila ganzi. Miaka mingi iliyopita huko Marekani na Uingereza, watoto wachanga walikuwa wakifanyia operation bila ganzi au kwa ganzi kidogo. Hii ni kwa sababu madaktari waliamini kwamba mfumo wa nervous system wa watoto haujakomaa na hivyo hawawezi kusikia maumivu yoyote yale. Hebu fikiria vitoto hivi kwa vinapata maumivu kiasi gani, mpenzi mtazamaji. Hii ilichukua muda mrefu mpaka miaka 1980 ambapo madaktari waligundua kwamba watoto hawa wanaweza kupata maumivu na wanasikia maumivu. Madaktari hao baadaye walisema kwamba vitoto vidogo ambavyo vimezaliwa na hata vile ambavyo vimezaliwa kabla ya muda vinasikia maumivu, hivyo wanahitajika kupewa ganzi maalum wakati wa operation. Hii imeokoa maisha ya watoto wengi na ile experience ya watoto kupata maumivu imekuwa ikipotea. Mpenzi mtazamaji, sikutishi ili kwamba uje ukakataa kufanya operation, hapana, ila nimekufahamisha tu kwamba moja katika mambo ambayo yanaweza kutokea katika operation ni hili nilokuonesha siku hii ya leo. Je, umependa video hii mpenzi mtazamaji? Na kuomba usisahau kusubscribe na kushare channel yangu hii ya Teacher Msauzi, kwa sababu mambo mengi mpenzi mtazamaji yanakuja hivi karibuni. Mimi si mwingine ni Teacher Msauzi.